Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuna furaha siku ya leo tena. Basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa niaba yetu sisi sote. Imekuwa vyema, imempendeza na leo kutuleta mahali hapa katika mwendelezo wa masomo mazuri katika juma letu makini la uwakili. Na masomo haya yana kauli mbiu inayosema Mungu kwanza, mtindo wangu wa maisha. Na jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa linasema, kwa wale ambao tulikuwa jana na wale ambao hatukupata nafasi, tulikuwa na somo zuri likisema sheria ya Mungu ya kikabila kukuza uhusiano chanya. Lakini somo la leo linasema njia ya kuboresha afya. Njia ya kuboresha afya ni njia gani? Fuatana nami. Kabla ya kuendelea zaidi, tukidumu tumeketi, tuinamishe nyuso tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, unalo somo zuri umetuandalia jioni ya leo tena. Na kwa hivyo Bwana, tunamwalika Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha, ajuaye kutuongoza, kutufafanulia maneno yako. Tunamwalika atusaidie tukapate kuyaelewa. Kwa jina lako Yesu mkombozi wetu, amina. Njia ya kuboresha afya. Zipo njia mbalimbali katika somo letu jioni ya leo tutaenda kuziona, ambazo zimethibitishwa pia katika maandiko, neno la Mungu, ambazo zinakwenda kuboresha afya zetu. Anasema baadhi ya hatua za vitendo ambazo zikichukuliwa zinaweza kuongeza uwezo wetu wa kiafya kama mawakili. Kumbuka somo letu ni somo la wakili, na wakili mwaminifu ni msimamizi mwaminifu wa mali, fursa na zawadi alizotupatia Bwana. Amen. Na kwa hivyo leo tunaenda kuangalia njia ya kuboresha afya, njia ambazo wakili mwaminifu anapaswa kutembea kwazo. Njia ya kwanza, wale ambao unaweza kuandika tutafuatana. Anzisha utaratibu kamili wa kujitunza. Tukija katika swala la afya, wanadamu wengi, hata yumkini sisi ambao tunapaswa kuwa mawakili, tunapaswa kuwa watunzaji, wasimamizi waaminifu wa miili ambayo Mungu ametupatia kuisimamia kama zawadi, tumekuwa hatuna utaratibu kamili wa kujitunza. Watu hawajitunzi, watu wanakula vibaya kuonesha hawajitunzi. Watu wanatumia muda vibaya kuonyesha hawajitunzi. Sasa kuna mambo ya kuzingatia takribani ili kukusaidia kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza. Mambo tutayapitia kwa ufupi hapa, mambo takribani kama mambo matano ya kuzingatia katika kuhakikisha tunajitunza, kama sita hivi. Jambo la kwanza katika kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza, jambo la kwanza, weka ratiba thabiti ya kulala ili kuhakikisha unapumzika kwa kiasi cha kutosha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Weka ratiba thabiti ya kulala ili kuhakikisha unapumzika kwa kiasi cha kutosha. Anasema kupumzika kwa kiasi cha kutosha na kulala usingizi ni muhimu kwa ustawi wa jumla. Tunapaswa kulenga kupata usingizi wa kutosha kila usiku, tukiazimia kupata saa 9 mpaka masaa 7 hadi 9 kwa wengi wetu sisi watu wazima. Na kwa hiyo hii ni kanuni ya msingi itakayotusaidia kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza, kuweka ratiba thabiti ya kulala. Na haya ni matokeo ya kuhakikisha unapata chakula cha jioni mapema. Halo? Lakini kanuni ya pili, jambo la pili la kutusaidia kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza, panga Na uandae milo yenye lishe inayolenga vyakula kamili ambavyo havijasindikwa. Tunaboresha lishe yetu kwa kutumia aina mbalimbali za vyakula kamili, ikiwa ni pamoja na matunda, mboga mboga, protini zisizokuwa na mafuta, nafaka zilizokobolewa na mafuta ya kiafya, huku tukizingatia wingi wa chakula na kuepuka ulaji mwingi wa vyakula vilivyosindikwa, sukari na mafuta yasiyofaa. Wataalamu wa afya walioko hapa watatusaidia kwamba ili uwe na afya nzuri, ikifika kwenye swala la chakula, sio ule chakula kingi. Halo? Na wengi tumeingia katika maradhi hasa ya kisukari kwa sababu ya kula chakula kingi. Mwili kwa asili hauna mahali pa kutunza sukari. Na kwa hivyo tunapoweka chakula kingi, wengi tunaamini tukila wanga mwingi ndio tunafikiri, tunajihisi tumekula chakula. Tumekula chakula. Lakini kumbe kinachokwenda kufanyika ni kwamba tunapokula chakula chenye wanga mwingi, wale wataalamu wa afya walioko hapa tukubaliana nami, ile insulin hormone inachukua ile sukari inapeleka kwenye ini. Sasa ini kwa kawaida alitunzi sukari, kwa hiyo inabadilishwa inakuwa mafuta, na ndio maana wanapatikana walawanga wengi wana mafuta mengi katika mili yao. Nyama ziko huku na nguo zetu tunazovaa zinatusitiri, lakini wakati fulani ukitoa nguo utashangaa kuna mafuta mengi sana ambao ni matokeo ya kula wanga mwingi ambao ulishindwa kutunza ukabadilishwa mafuta kwenye ini. Kwa hiyo kama matokeo kukawa na nyama nyingi ambazo ni mafuta yamening'inia huku, hata mtu akivaa nguo yanaonekana nyama zimening'inia huku, ni mafuta, ni matokeo ya ulaji wa usiokuwa sahihi wa wanga mwingi ambao wengi wetu tunaamini tukila wanga mwingi ndio tumekula chakula. Hebu tupungiane kama tunataka kwenda pamoja. Kwa hivyo hiyo ni kanuni pia inayosaidia katika kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza. Tule chakula ambacho kina virutubisho kamili. Bwana asifiwe sana, ambao vimeorodheshwa hapa. Lakini kanuni nyingine, jumuisha shughuli za kimwili katika maisha yako ya kila siku. Kwa mfano, kutembea, mazoezi ya nguvu, mazoezi ya mara kwa mara ni muhimu kwa ajili ya kudumisha afya bora. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, neno la Mungu pia katika swala zima hili la kujumuisha shughuli za kimwili katika maisha yako ya kila siku, muasisi ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alifanya kazi kwa siku 6, aliacha kielelezo. Lakini Yesu pia alifanya kazi, Yesu pia alifanya mazoezi. Ukisoma katika kitabu cha Luka 13:33, Yesu alitembea siku 3. Alisema nitashika njia yangu kwenda Yerusalemu leo na kesho na kesho ya kesho yake. Siku 3 alitembea. Na kwa utagundua kama ni masaa karibia 72. Na ni zoezi kubwa sana. Lakini ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8, Biblia inasema mazoezi ya kimwili yanayo faida kidogo kidogo, lakini yanayo faida. Na kwa hivyo Biblia inatuelekeza pia kwamba je, shughuli za kimwili katika maisha yako ya kila siku ikiwa ni pamoja na mazoezi ya mara kwa mara ni muhimu kwa ajili ya kudumisha afya bora. Haleluya. Sehemu ambayo unaweza ukatembea, jizoeshe kutembea, ni muhimu sana. Lakini jambo lingine katika kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza ni dumu kukosa kiu ya maji kwa kunywa kiasi cha kutosha cha maji siku nzima. Hii pia ni moja ya kanuni ya kuanzishia utaratibu kamili wa kujitunza. Hakikisha unaishi maisha ya kukosa kiu kama matokeo ya kunywa maji ya kutosha. Amen. Hiyo itakusaidia sana. Lakini lingine, tenga muda wa mazoezi ya kuondoa msongo. Hili ninataka nikae vizuri nilieleze, kwa sababu wengi wetu tumekuwa waanga hata katika jamii yetu ya kanisani.
Tenga muda wa mazoezi ya kuondoa msongo, kama vile kusoma Biblia na kuomba. Msongo wa kudumu unaweza kuleta madhara kwa afya zetu. Lipo zoezi la kuondoa msongo. Watu wengi, yumkini hata sisi wa Kristo, tuna misongo. Hata wengine misongo imeenda mbali, wamepata sonona, hali ni mbaya, hata akili zao haziko vizuri. Na unajua msongo unapozidi ukapata sonona ni moja ya dalili kubwa ya afya ya akili, ni ugonjwa huo. Na kwa hivyo sasa, moja ya zoezi la kuzuia msongo ni katika kusoma neno la Mungu. Amen? Lakini pia na maombi. Na niwapitishe katika mafungu kadhaa ambayo yanaweza yakatusaidia katika usomaji wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni moto. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 23 mstari wa 29 anasema, neno lako si kama moto, neno lako si kama nyundo inaovunja vipande vipande. Ni hakika neno la Mungu unapolisoma, ule udhaifu ulioko ndani yako ambao ni matokeo ya hila za shetani, ikiwa ni pamoja na wasiwasi na uoga na kadhalika, hata na hiyo misongo, neno la Mungu kwa sababu ni moto litachoma. Amen? Kutokana na uwezo ulioko ndani ya neno hilo ambao ni uwezo wa Mungu. Amen? Kwa hivyo neno la Mungu ni moja ya mazoezi makubwa ya msongo. Unapoona msongo umezidi, pata nafasi mahali patulivu, soma neno la Mungu. Lakini unajua sio unasoma tu kwa sababu umeshauriwa kusoma. Hapana, unasoma na kutafakari. Kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 20, Biblia inasema anayelitafakari neno ndiye atakayepata mema. Ili upate mema yaliyopo katika neno la Mungu ambalo wakati fulani unalisoma pia likusaidie kama moja ya mazoezi ya kuondoa msongo, hakikisha unalitafakari. Amen? Hakikisha unalitafakari neno la Mungu, lakini pia unaliishi. Kwa hivyo hiyo ni moja, lakini pia katika kipengele cha maombi, pata nafasi ya kuomba, pata nafasi ya kuombea wengine. Na mimi niwatie moyo, leo tutaenda katika maombi, tutaombea pia wengine. Kama kuna dhambi ambayo wanadamu wengi tunaitenda na kama matokeo tunaomba vibaya tunapofikia wasaa wa kuomba, ni pale ambapo hatutengi muda wa kutosha wa kuombea wengine. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23, Biblia inasema, nimtendeje Mungu Bwana dhambi hii kwa kuto kuwaombea ninyi? Kumbe kuto kuwaombea wengine ni dhambi. Na unapowaombea wengine unashinda ubinafsi, na Mungu anaendelea kukubariki, kukupatia mvuto na kukupatia nguvu ya maombi. Amen? Kwa sababu umesikia na kuomba. Kwa hivyo tuombe. Ukisoma pia katika kitabu cha Zaburi sura ya 65 mstari wa 2 utaandika mafungu hayo. Biblia inasema yeye asikiaye kuomba wote wenye mwili watamjia. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana, rafiki yangu mpendwa, litakalokusaidia kuanzisha utaratibu kamili wa kujitunza. Lakini kipengele kingine cha kutusaidia kuanzisha utaratibu wa kamili wa kujitunza ambacho pia tunaweza tukakiangalia ni tunza afya yetu ya akili kupitia usomaji wa majarida na saa au kujiunga na kikundi cha msaada. Amen. Kwa kuna majarida mazuri, hata kanisa la Sabato lina majarida ya afya linayatoa. Pia unaweza ukachukua muda ukawa unayasoma yale majarida, yameeleza mambo ya afya vizuri ambayo yataweza kukusaidia wewe kutunza afya yako, hasa afya ya akili, na kama matokeo ukawa katika umeanzisha utaratibu kamili wa kujitunza. Lakini njia nyingine tunaangalia njia za kuboresha afya zetu. Njia ya pili, tudumu kujielimisha. Tudumu kujielimisha. Anasema katika kudumu kujielimisha kuna mambo makuu manne ya kuzingatia. Jambo la kwanza, soma vitabu, makala na tafiti juu ya mada afya zinazohusiana na mahitaji yetu.
Lakini jambo la pili la kuzingatia katika kudumu kujielimisha, hudhuria warsha, semina au mfululizo wa masomo mtandaoni ili kupanua ujuzi wetu. Hata kusoma Biblia kwa katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema anayependa mafundisho hupenda maarifa. Haleluya. Hupenda maarifa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hata sisi ambao tunasimama kama watumishi wa Mungu pamoja na udhaifu tulio nao, Bwana ameandaa tuwalishe kondoo wake kwa maarifa na ufahamu. Amen. Na huu tunaupata katika vitabu ambavyo vimepata uvuvio wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, neno la Bwana linasema, nitawaletea wachungaji wanipendezao mimi, watakaowalisha ninyi kwa ufahamu na maarifa. Amen. Kipengele kingine cha kutusaidia tudumu kujielimisha ni wasiliana na wataalamu wa afya na uulize maswali ili kuongeza uelewa wetu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiki ni kipengele cha muhimu pia kitakusaidia kudumu kujielimisha. Wasiliana na wataalamu wa afya, watakusaidia na utaongeza uelewa wako kuhusiana na mambo ya afya. Lakini kipengele kingine cha kusaidia kudumu kujielimisha, tunapaswa kuendelea kujielimisha kuhusu mada za afya na ustawi. Pata taarifa kuhusu tafiti za hivi karibuni, mabadiliko na mbinu bora katika lishe, mazoezi, afya ya akili na kujilinda. Ujuzi huu unaweza kutuwezesha kufanya maamuzi sahihi na kukubali mazoea ya kiafya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tupungiane kama tunakwenda pamoja. Amen. Jambo lingine la kuboresha kama njia ya kuboresha afya, jambo la tatu, jizoeze kujitambua. Jizoeze kujitambua. Unawezaje ukajizoeza kujitambua? Kuna mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tunapaswa kuzingatia ishara za miili yetu na jinsi vyakula na shughuli mbalimbali zinavyotufanya tujisikie. Bwana asifiwe sana. Jizoeshe kujitambua. Tunapaswa kuzingatia ishara za miili yetu na jinsi vyakula na shughuli mbalimbali zinavyotufanya tujisikie. Kuna vyakula tunaona kabisa wakati tunavyokula, namna tunavyojisikia, namna miili yetu inavyokuwa katika hali hiyo baada ya kuvila, ni kana kwamba hatujajitambua vizuri kwamba sio watu wa kutumia aina hiyo ya chakula. Na kwa hivyo jizoeshe kujitambua kupitia namna yako ya kula, namna yako ya lishe unayokula. Hakikisha unakula lishe bora na sio bora lishe. Lakini kipengele kingine cha kujizoesha kujitambua, tunapaswa kutambua mifumo yetu ya kihisia na michakato ya mawazo ambayo inaweza kuathiri ustawi wetu. Anza kuangalia mawazo yako, michakato ya mawazo yako yakoje. Na wakati fulani utagundua mawazo yako ni kweli. Ukisoma mfano katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 94 mstari wa 11, Biblia inasema mawazo ya mwanadamu siku zote ni mabaya, yana hila. Lakini nataka nikuambie pia, wakati fulani ukiwa unajizoeza kujitambua, utagundua kuna namna ambavyo unaenenda katika pengine ni ulaji ama katika mwenendo wako umeleta mchango mkubwa katika kuathiri mawazo yako, katika kuathiri mawazo yako kutokana na namna unavyokula, kutokana na namna unavyoenenda. Lakini kipengele kingine cha kusaidia kujizoeza kujitambua, kipengele cha tatu, tunapaswa kukuza utambuzi wa wakati uliopo. Ni vizuri ujue uko katika kipindi gani. Uko katika kipindi gani? Tunaishi katika kipindi ambacho watu wengi akili Zetu zinatumikishwa na miili. Tamaa zimepata nafasi kubwa sana, zinashindana na roho. Sasa kama sisi wapitaji na wasafiri wa kwenda mbinguni, kama tulivyoshauriwa kwa mujibu wa kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 hadi 15, kama wasafiri na wapitaji tunapaswa kuepuka tamaa zishindanazo na roho. Na kwa hivyo sasa wakati fulani unaangalia namna tunavyokula ni kana kwamba akili zetu zinatumikishwa na miili. Na Mama White kwenye moja ya nukuu zake katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, Wazee na Manabii, anasema akili inapaswa kutumikisha mwili na sio mwili kutumikisha nini? Akili, siku zote. Lakini leo hii namna tunavyokula inaweka wazi kabisa akili zetu zinatumikishwa na mwili. Wakati fulani unaona kabisa hukupaswa, unapotumia akili yako vizuri, kula chakula ambacho unakula. Wakati fulani ninapita, hata ukipita huko mjini, kuna hawa wanaita hawa kuku ambao wanakuzwa ndani hata ya wiki kadhaa, broiler, wamejaa kwenye makabati. Ni swala la muda tu, ikifika muda fulani hawapo tena. Hata wauzaji kuwauliza, walishaingia kwenye matumbo ya nani jamani? Ya watu wote wale kuku. Lakini namna wanavyostawishwa, na wengi wetu ambao tumefahamu kweli hizi pia tunakula. Kwa nini tunakula? Kwa sababu akili zetu zinatumikishwa na miili. Hebu tupungiane kama tunakwenda. Sasa hatupaswi hivyo. Akili ya Mkristo, akili ya mtu anayejitambua, Mungu atusaidie, inapaswa kutumikisha mwili. Amen? Inapaswa na sio mwili kutumikisha akili. Jambo lingine la kama njia ya afya, anzisha utaratibu wa utunzaji wa afya wa kujilinda. Panga uchunguzi wa afya wa mara kwa mara na daktari wa meno na watoa huduma wengine wa afya husika. Hili nalo ni jambo la msingi ndugu zangu, kuanzisha utaratibu wa utunzaji wa afya wa kujilinda. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tutakubaliana kwa wale ambao wanajaribu kuipitia, kuna posti ambazo zilikuwa zinatumwa kutoka katika hospitali ya Mirembe ya kwamba vifo vya ghafla sasa hivi vimeongezeka, watu wanakufa ghafla, na wakawa wametoa ushauri pale kwamba watu wasikae sana na misongo, wasiwe wakali, wasiwe na hasira, wajiepushe na mambo kama hayo. Lakini nataka nikuambie moja ya kitakachokusaidia hapa, ambao kanuni hii katika somo letu tunaona, anzisha utaratibu wa utunzaji wa afya wa kujilinda kwa kuwaona madaktari. Amen. Nenda mara kwa mara kucheki afya yako. Watu wengi ambao wanakufa ghafla ni matokeo ya kutunza matatizo makubwa ambayo hawakujua kwamba sasa limefikia katika stage, katika danger zone, katika hatari. Sasa hakujua kwa sababu hakupata nafasi ya kwenda. Na Biblia imekushauri pia, mfano kusoma katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 3, fungu hilo hilo limerudiwa Mithali 27:12, mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Amen. Wewe ukiona afya yako uelewe una matatizo ya presha, nenda kwa wataalamu wajue una presha kiasi gani, kwa sababu watakupa ushauri, kwa sababu inasemekana watu wengi wanakufa kwa presha hawakujua kuna kiwango cha presha ya kupanda, kikifika unakufa muda wowote. Nilijaribu kuwasiliana na daktari mmoja, akawa anasema ukiwa na presha kati ya 200 hadi 300 muda wowote unaweza ukafa. Sasa unapoona umeanza kuwa na matatizo, huo unaenda kuangalia ili kama unaelekea katika hiyo danger zone upate ushauri wa kidaktari. Amen. Ili uweze kuondokana na hatari hiyo.
Na hiyo ni moja ya kanuni ya kama njia ya kuboresha afya zetu kama somo letu linavyosema siku ya leo. Lakini pia alikadhalika na katika presha ya kushuka, kuna watu pia wako hapa siku hizi wana presha, vijana wadogo na watu wazima wote wana presha. Wakati fulani tulikuwa na kambi, tukamwalika daktari mmoja akaja, akawa anawapima watu, akanishuhudia, akaniita, akaniambia ofisini, mchungaji, watie moyo watu wa Mungu, watu wana presha kubwa sana, vijana wadogo, na ni kutokana na matatizo magumu wanayopitia kwenye familia zao. Hata wengine ni wadogo tu wameoana hivi karibuni, kutokana na mambo misongo, mambo magumu wanayopitia. Kwa amekuwa akiwaza, presha ikapanda, imefika kwenye hatari. Anasema wengi presha yao iko juu, 200 hadi 300, ni kubwa sana hiyo, na umri wao ni mdogo, na wengine pia ni watu wazima, lakini anapowahoji anagundua wanapitia changamoto ngumu sana. Lakini mimi niwatie moyo, dawa ya changamoto ngumu tunazopitia ni kumwamini Yesu, amina, na kujipa moyo na kukazania katika maombi. Maombi na kusoma neno la Mungu ni mazoezi ya kuondokana na misongo. Sasa leo hii wengi tunaopitia changamoto tuna allergy ya kusoma neno la Mungu, tuna allergy ya maombi. Lazima misongo ilete athari kubwa hata na kutufanya tupoteze maisha kabla ya wakati wake. Jambo lingine la kuzingatia kama njia ya kuboresha afya tunapokaribia mwisho wa somo letu ni kuza mazingira wezeshi. Tujiweke katika mazingira ya watu wanaoshiriki tamaduni zetu za afya, nao wanaweza kutoa faraja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jiweke katika mazingira mazuri ambayo utapata faraja. Utapata faraja. Usijiweke katika mazingira ambayo yatakudidimiza katika changamoto unazopitia. Lakini nyingine, shiriki katika shughuli zenye maana. Shiriki katika shughuli zenye maana, zenye tija, za kusaidia. Hii moja ni moja ya njia ya kuboresha afya zetu. Shiriki katika shughuli zenye maana. Sasa kuna mambo ya kuzingatia namna ya kushiriki katika shughuli zenye maana ya manne. La kwanza, jitoe kwa ajili ya kazi zinazoendana na maadili yetu na kuturuhusu kushiriki vyema. Lakini chunguza vitu unavyovipenda au ubunifu ambavyo vinatuletea furaha na kuridhika. Mambo ambayo yanakuletea amani, yanakuletea ridhiko, hakikisha unayapatia nafasi. Ni moja ya njia ya kukufanya ushiriki katika shughuli zenye maana, na kama matokeo ukawa kwenye nafasi ya kuboresha afya yako. Amina. Kipengele kingine, tunapaswa kujihusisha katika kuwa wachangiaji na sio wapokeaji tu. Tambua njia za kutumia talanta zetu za pekee katika kuwahudumia wengine. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Tambua njia za kutumia talanta zetu za pekee katika kuwahudumia wengine. Wengi hapa tuna talanta ambazo Mungu ametupatia. Nataka nikutie moyo rafiki yangu ulioko hapa. Talanta aliyokupa Mungu itumie katika kuwasaidia wengine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumia talanta yako hiyo kuwahudumia wengine. Tumia talanta kuwahudumia. Na tutaponya watu wengi kama tutakuwa kuna watu wana talanta za ukarimu. Ebu tumia talanta. Wakati fulani hata kama uone wa kuwakarimu, mwambie Bwana, leo nikitoka kwa talanta ulionipatia ya ukarimu, kwa unyenyekevu mbele zako, nipatie watu wa kuwakarimu. Amen. Mungu ni mwaminifu, atakupatia. Kwa hivyo talanta zetu zinapaswa kuhudumia watu wengine. Lakini kipengele kingine kama njia nyingine ya kuboresha afya zetu, kubali kujifunza na kukua katika maisha yako yote. Hili ni jambo la msingi sana. Kubali kujifunza. Usiwe ni mtu ambaye unajua. Kubali kujifunza na kukua katika yale ambayo ulikuwa hujakuwa bado kuyafahamu.
Kwa hivyo hili ni jambo la sasa. Katika hili kuna mambo makuu matatu ya kuzingatia. Tafakari juu ya safari yako ya kiafya mara kwa mara na urekebishe mwenendo wako kadiri inapohitajika. Lakini jambo la pili, kuwa tayari kujaribu mazoea mapya ya afya au mazoea ambayo yanaweza kuboresha ustawi wako. Kuna mazoea ambayo tunashauriwa, hata wengine tayari tuwahanga wa maradhi fulani. Tulikwenda hospitali tukashauriwa, lakini tumekuwa wazito kujaribu hayo mazoea mapya. Wengine tukashauriwa, umekuwa ukila chakula fulani sana, ebu anza kula hiki, iko kiache. Sasa tunashauriwa tuwe tayari pia kupokea mazoea mapya. Amina. Hasa ushauri chanzo chake kinachokuwa sahihi kwa wale wataalamu. Hii itatusaidia katika kuboresha afya zetu. Amen. Itatusaidia sana. Lakini kipengele kingine, furahia maendeleo yako, lakini pia uwe na subira na ustahimilivu unapokumbana na vikwazo. Leo hii tuna watu wengi ambao wanapokumbana na vikwazo wamekosa subira. Na ni kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika kipindi ambacho watu wanataka mambo ya haraka. Kama ni fedha wazione haraka, kama ni afya njema waione haraka. Na kwa hivyo subira imekuwa ni changamoto katika kizazi hiki. Watu wamekosa subira. Lakini leo tumeambiwa kama kuna kipengele cha muhimu cha kutusaidia sisi kufurahia maendeleo yetu ni katika kuhakikisha tunakuwa stahimilivu tunapokumbana na vikwazo. Amina. Tunasubiri katika Bwana. Mungu ni hakika, muda wake ni wa kweli. Unapopitia kipindi fulani cha mpito, endelea kusubiri kwa Bwana. Amina. Endelea kusubiri kwa Bwana. Ni kweli wakati fulani moyo unaugua. Kwa hiyo moyo unapougua, unapopata sononeko ndani ya moyo wako kutokana na kipindi hicho pengine ni kigumu unachokipitia, ni matokeo wakati fulani ndio inakuwa sababu ya kuwafanya wengi washindwe kuwa na subira. Lakini nikutie moyo, ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Mithali, hebu fungua nami fungu hili katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 11. Biblia imeliona hili, lakini mimi nikutie moyo ya kwamba unaposubiri kwa Bwana ni hakika. Mithali 13 mstari wa 11, tarajiwa kikikawia kuja moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Haleluya. Kwa hivyo unaposubiri kwa Bwana ni hakika. Na wako watu wa Mungu ambao tunaweza tukawatoa wakawa kama mfano, akiwepo Ayubu. Ayubu mke wake pia, wakati Mungu kupitia magumu aliyoyapitia, alimsihi, alimwambia mkufuru Mungu afe. Lakini Ayubu hakufanya vile, alipitia maumivu magumu. Na Biblia inatueleza tumtwae pia awe mfano. Na wengi wapo. Kusoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 12, utasoma kwa muda wako. Anasema, ndugu watoeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya na wavumilivu. Na tumeona subira ya Ayubu, alisubiri na Bwana akawa mwema. Amen. Kipengele kingine cha mwisho, fungamanisha hali ya kiroho na uakili. Haleluya. Fungamanisha hali ya kiroho na uakili. Omba na ufikirie kwa dhati juu ya jukumu letu kama mawakili wa afya na ustawi wetu. Ifanye kuwa mazoea ya kila siku kutoa shukrani kwa ajili ya zawadi ya miili yetu na mambo yote inayoturuhusu kupitia. Tafuta mwongozo kutoka kwa Mungu na utekeleze tamaduni zetu za kidini za afya ili kuishi maisha yenye uwiano sawa na yenye malengo. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, neno la Bwana linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, Somo letu la leo ni moja kati ya masomo ya pekee sana kwa maisha yetu. Afya zetu ndiyo kila kitu, ndio kila kitu. Na kwa hivyo njia ya kuboresha afya zetu ambayo tumeweza kuiona ni za msingi sana. Lakini pia lipo jambo la msingi ambalo litatusaidia wakati fulani tunaposhindwa kama wanadamu wadhaifu katika kutembea katika njia hizi. Tuwe na desturi ya kutulia miguuni mwa Bwana kwa maombi. Amina. Jifunze kumpelekea Yesu Kristo masumbuko yako yote. Haleluya. Yote. Wakati fulani kuna mambo fulani tunafikiri tusimpelekee Yesu. Ninakutia moyo jioni ya leo, Yesu anapelekewa yote. Haleluya. Yote unampelekea Yesu. Fanye kwa rafiki, mwambie yote. Na unapomwambia Yesu yote unayoyashindwa, ataimarisha imani yako. Maana atagundua umeweka tegemeo.